Naitwa Frank George Mwakajoka, mkazi wa mji wa Tunduma, lakini pia ni mbunge wa wananchi na ni mbunge mstaafu wa bunge lililopita. Kwenye mji wetu wa Tunduma imekuwa ni desturi, na sio Tunduma peke yake, ni desturi ya Watanzania kwamba kila panapotokea msiba, hasa sisi ambao tuna hudumu kwenye taasisi za kisiasa, kwamba kunapotokea msiba wa mwanachama wetu au tumekwenda kutoa rambirambi, huwa tunatangaza rambirambi ambazo tumezipata. Na dhamira na kwa nini tunatangaza? Tunatangaza kwa sababu zile fedha hatoi mtu mmoja, zile fedha zinatolewa na watu mbalimbali. Kwa hiyo wananchi wanataka kujua ile fedha wanayokuwa wameshaichanga tayari imewasilishwa kweli kwa mfiwa. Na rambirambi hii ni kwa ajili ya mfiwa kusaidia matatizo mbalimbali ambayo yanakuwepo kwenye msiba pale. Lakini sasa kilichotokea kwenye mji wetu wa Tunduma, ukienda Mbozi jambo hilo halipo, ukienda Mbeya mjini halipo, ukienda Sumbawanga na maeneo mengine halipo. Lakini ukiangalia hapa Tunduma, viongozi wa serikali, madiwani, wenye viti, viongozi wa CCM wameanza kukataza tusitangaze rambirambi zetu kwenye misiba ambayo inakuwa ni ya wanachama wetu, kitu ambacho kimetustua sana. Na baada ya kuhoji sana, wanasema mkuu wa wilaya amewakataza, amewaambia kwamba wazuie michango hiyo. Na ndio maana mimi kama mwakilishi wa wananchi kwa kipindi kirefu hapa kwenye mji wa Tunduma nilijitokeza na kumsihi mkuu wa wilaya ajitokeze na akanushe taarifa hizi kama kweli hajaweza kuambia wa viongozi wa CCM, lakini pia viongozi wa serikali ambao wako wanazuia tusitangaze rambirambi. Kwa hiyo jambo hili kwa kweli limetuumiza na linaonekana linataka kuvunja amani ya mji wa Tunduma, linataka kuvunja mshikamano wa mji wa Tunduma. Sasa mtu pekee ambaye ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa wilaya ni DC. Sasa haya mambo anayaona na anasikia tunalalamika. Kwa hiyo nikasema ajitokeze aeleze kama kweli hajakataza, aseme mbele za watu ili wananchi wote wajue, na hawa viongozi ambao wanasema kwamba amewatuma aweze kuwakataza kama kweli hajawatuma, ili watu sasa wajue nini ambacho kinaendelea katika jambo hili.